Naongea na wajamaa nataka niwazingue. Wakinipiga basi. Ngoja nijaribu. Kamkubwa, shwari.
Shwari.
Aweza kazi?
Nzuri, sijajua kwanza, subiri kwanza.
Amna, tuongee tu. Kamkubwa, wewe mwenye usafiri usio?
Yaani inahusiana na nini wewe?
Kamkubwa, amna, tunapiga tu story. Si story kama hivi, tunapiga tu story hivi. Anarekodi maana hizi ni story, maana anamshika mic.
Sasa stori zetu anaturekodi bila kutuambia.
Ah, ndio kwanza sio kitu kibaya, ndio maana anachokiongea unakisikia.
Kwa nini yeye
Hautaki.
Hii mimi sielewi mwanangu.
Brand kubwa hiyo, unajua?
Eh.
Gucci ni barabara, unajua hiyo kitu?
Amna sijui.
Barabara nyeusi ya rami inaitwa Gucci, unaifahamu hicho kitu?
Ah, hiyo najua. Japo mimi nilikuwa sielewi maana yake.
Maana kesho ndo kukwambia Gucci ni nini, utawaambia kitu gani?
Ah, ni barabara nyeusi.
Barabara nyeusi ya rami.
Ah, kweli.
Ndio maana ya Gucci.
Sawa sawa.
Ehe, niambie mwanangu, kwenye maisha yako kitu gani ambacho huwezi kufanya kabisa?
Ah, kitu ambacho siwezi kufanya mwanangu mimi ni kutembea na demu wa mshikaji wangu.
Sikia, umeoa?
Ndio mimi nimeoa.
Unaweza kuwa na mke mmoja au huwezi kuwa naye?
Kuwa?
Mmoja tu, yani kuwa na mke mmoja tu inawezekana, haiwezekani?
Ah, mwanangu haiwezekani.
Njia nyingi msingi.
Life.
Hiyo ni lazima. Pia wewe je, ukimkamata mke wako yuko na mtu mwingine?
Ah, hiyo kesi.
Kesi.
Eh.
Yeye akusamehe sio?
Ah, yeye hawezi, kwanza hawezi kunikamata.
Hawezi kukamata.
Eh.
Unatumia akili.
Eh.
Simu yako anashika ashiki.
Ah, simu yangu mimi ashiki. Hata nikimwachia kwanza kuna mida yake. Naweza nikamwachia usiku ile hawezi kutuma mtu message.
Ila simu yako uwaga mara nyingi inashika mpaka umruhusu sio?
Eh.
Sasa kwenye maisha yako kitu gani ambacho hutaki mwanao akopi kutoka kwako?
Na mwanangu mimi ambacho sitaki akopi.
Eh.
Umalaya tu.
Umalaya. Mwanangu wewe ni malaya.
Ah, kimtindo.
Sasa niambie, hao wanawake hao ambao wanakuombaga pesa, uwaga unawachukuliaje?
Ah, mwanangu mimi akiniomba pesa mimi huyo mimi naachana naye.
Hataki mafanikio yako sio?
Eh.
Unapiga ulabu?
Ah, ulabu mimi sipigi.
Kabisa.
Ah,
Kwa starehe yako ni nini?
Mimi madem tu.
Madem tu basi.
Eh.
Kwenye haya maisha nikisema hivi nishauri mimi kijana nataka kuoa, nini utanishauri?
Ah, mwanangu mimi nitakushauri tu wewe tulia. Tulia, tafuta mtu wa kuishi naye, ukimpata basi ndio unaoa.
Ila nioe.
Eh, kwa unaoa. Ila ukikurupuka basi maisha yatakufakamia.
Pombe zambi sio zambi?
Pombe? Ah, pombe sio dhambi kwa sababu ni kipendeleo cha mtu.
Kwa pombe tunywe tu.
Ya, pombe unakunywa.
Wanawake sio zambi zambi.
Ah, wanawake sio dhambi nazo pia. Sio
Kitu ambacho kwenye maisha yako huwezi kufanya kitu gani?
Kitu?
Ambacho kwenye maisha yako kufanya huwezi kabisa kitu gani?
Ah, wizi, utapeli nini?
Huwezi kabisa?
Eh.
Kitu ambacho kwenye maisha yako ushaifanya afu mpaka leo hutaki tena ufanye.
Ah, sema mimi bwana mimi nashukuru mimi nipo na nani hapa na abiria hapo kwa hiyo.
Bajaji yako kwa Hii hapa nyekundu?
Hiyo hapo nyekundu hapo. Eh.
Mimi rangi sijaipenda bro.
Kwa nini hujaipenda rangi?
Rangi sio nzuri.
Mbona bado mpya nyekundu hiyo?
Rangi sio nzuri, sijaipenda.
Kwa nini yani?
Sipendi tu rangi kama nyekundu nyekundu.
Haupendi rangi?
Eh, sipendi.
Eh bwana.
Mi chochote moyo wake anapopenda, mi siwezi nikachukia kwa sababu mtu ukimpenda uweze ukamchukia, uweze ukatengeneza chuki.
Kwa hata kama akichiti hivi nini unamwacha?
Yake haishi, akina makombo.
Akina makombo. Njoo. Kwa hiyo afanya anafanya kirudi kwako wewe unyama.
Safi.
Pia kitu ambacho wewe huwezi kumfanyia yeye.
Mimi ambacho siwezi yeye labda ni kumchiti kwa upande wangu sitoweza.
Ah bwana, kwa una mpenzi mmoja wewe saizi, acha mambo yako. Kweli?
Mpenzi wangu mmoja ambaye na yeye akiamua kuchiti yeye tu, ila mimi kwangu haina makombo.
Na unamsamehe.
Eh, safi.
Kijana wa Mungu.
Safi.
Kwa hiyo sisi tunashaurije vijana wengine sasa kwenye hilo swala?
Sio na roho za hivyo sana. Ishi naye ambavyo vile inatakiwa. Endapo itokea amechiti hiyo namsamehe, mnaendelea maisha. Na utaachana na wangapi?
Kwa hiyo bora nikae naye wa kwanza niongee naye aishe, ila sio nibadilishe mwingine.
Sio lete mwingine utabadilisha wangapi? Si unaona kama hivi mjini hapa cheki za
Baraka wewe, baraka. Hizi ni baraka kutoka kwa Mungu. Nashukuru sana. Huu ushauri ni mzuri, lakini pia niambie, mtu ambaye anataka kuoa saizi nini unamshauri?
Namshauri tu awe anatafuta hela. Yaani cha msingi ni hela kwa sababu mambo makosa yote hayo mengine yote anasameheka.
Kwa kabla ya kuoa hela kwanza.
Hela kwanza.
Mwanamke ambaye anapenda sana pesa yako kuliko kupenda wewe je?
Siwezi nikawa naye.
Kweli?
Siwezi nikawa naye.
Unajuaje kama anakupenda wewe?
Kwa sababu mimi sio jiwe, nafanya naye vitendo vingi ambavyo vinahusiana na hela. Kama hela anatamaa nayo ndajua na nitaona.
Kwenye maisha haya, mwanaume kupiga goti kwa mwanamke muda wa kumvalisha pete ni kitu kipo sahihi au hakipo sahihi?
Ah, sema silijaji hilo sana kwa sababu sijalifikia. Nitakapokuwa
Wewe muda wako kufika utapiga magoti wewe au apiga magoti mwanamke?
Sitafanya hivyo kwanza mpaka nilichunguze.
Nashukuru. Niko mitaa yenu kabisa. Nataka nijue chimbo moja la burudani Makambako hii lipi linaongoza au lipi unapendelea wewe?
Ya, mimi binafsi.
Bwana, chimbo gani nzuri bwana la kulia bata?
Wow. Ah, kulia bata mimi sijui mwanangu. Mimi najua tu bata hapo kwenye banda lao. Ila mimi sana sana ni mambo yangu ya kanisa kanisa. Na bana. Ila tu naambiwa kutoka mtaa kwamba Eminent pana kiwasha sawa.
Unaambiwa toka mtaa kwamba Eminent pana kiwasha.
Yani mtaa. Unajua kuna vitu vingine vikiwa vinasifika yani hata kama uvifuatilia lazima utavisikia tu.